Kwa hiyo unataka kusemaje sasa hapa? Mbona sasa mbona kama imeenda haraka sana?
Sasa unataka nisemeje tena?
Yaani ile kwa kusemekana ni kwamba umechukua nafasi ya Fetty, yani after Fetty is you. So kile kicheko cha Fetty, please fanya practice uwe nacho vizuri. Kiwe kina make sense hewani, sio?
Adam tadili naye baadaye, si mbaya, lakini it's actually yani mimi nilitegemea kuendelea kuwepo uwepo wake and stuff, lakini kwa sababu sasa mjaniambia sasa hii sasa inakuwaje sasa hapa?
Ndo jipange baba.
Baba nishajipanga baba. Mpaka kufika kwenye hii mua hapa nimejipanga sana sana baba. Sana.
Fetty, we will miss you. Yani for real we will miss you.
I know, I know, I know, lakini
Kinoma noma. Sasa swali la mchomvu ndio inabidi ulijibu hapo.
ngoja baba, lakini Kennedy the Remedy, mi nimeshawahi kukusikiliza, sio kwamba sijawahi kukusikiliza.
Yeah.
Nimeshawahi kukusikiliza ulikotoka.
I appreciate that.
Na nilikuwa naona kabisa you don't, yani ustahili kuwepo pale. Umeelewa? Ustahili kuwepo pale kwa sababu ya
Acha. Hapo hata mimi
Thank you.
skills ambazo, yani kwa
nilimwambia.
Thank you.
sababu ya skills ambazo ulizokuwa nazo. Na wewe kuwepo kwenye hii team haimaanishi kwamba eti watu wamekuja, yani kama vile wamekosa sehemu zingine zote. No, kwa sababu you are the best, ndio maana wamekuchagua kuwepo hapa.
Sure.
Na mimi siwezi kujuta kuondoka afu nikaacha mtu kama wewe kwa sababu I believe in you. Mkusikiliza kwenye Source of Fresh utafanya vizuri sana.
Appreciate that.
I believe kwa XXL utafanya vizuri sana.
Appreciate that.
Ingawa hautakuwa na kicheko kama changu.
Da.
Asante sana. Hapo umemrekebisha hadi Adamu kwa sababu Adamu mpaka sasa kaenda kwenye topic yenu kwa biolojia ambayo unajua sasa yani ya namuelewa lakini hana shida.
Adamu, yeah. Adamu si unamjua?
Jirani yangu huyo hawezi nipa tabu. Balozi achana naye.
Ambaye anakunyima lift. Anyway, XXL CloudsFM. Fetty leo tunamwaga rasmi kwenye XXL CloudsFM. It's kinda sad news. Ndio maana tunaita ni voltage news, zinaweza zikakudondosha, unajua zile. Lakini pia kuna sababu ambazo zimemfanya Fetty aondoke kwenye XXL CloudsFM ambazo utazifahamu baadaye kidogo.
But Born to Shine was there before Fetilicious and Dozen is still here.
Yeah.
Why you run away?
Sasa majukumu ya Dazen na ya kwangu inawezekana yakawa yako tofauti. Unajua kila mtu na jinsi ambavyo anapangilia time yake. Umeelewa? Mimi being an entrepreneur. Kwa sababu Dazen naamini unasafiri labda once a week, once a year ama twice a year unasafiri. Umeelewa? Mimi nina mzigo ambao naenda kuleta, inanihitaji labda nisafiri mara tatu kwa mwaka, let's say, au mara nne kwa mwaka.
Kuna haja ya kusafiri kweli?
Ofisini, nani?
Wewe kuna haja ya kusafiri kweli?
Kuna haja kusafiri sasa nitanunua mzigo Kariakoo niweke dukani kwangu. I don't do that.
Yaani meli zote zile zinashinda kudeliver tu.
Sasa kudeliver, unadeliver nini? Unaenda kuchagua wapi? Nani anaenda kuchagulia? You know?
Chawa wote wale waliotapakaa Chinese kule.
Machawa wote wamekaa kichawa chawa vile vile. So better nisimamie kwa sababu ndo kazi yangu ambayo naianza mimi mwenyewe kwanza. Na unajua kabisa ukiwa unafanya kazi ofisini unapewa 30 days likizo. Umeelewa? Sasa 30 days kuipanga kwangu mimi imenishinda. Umeelewa? Ndio maana nimeona
Duka ina muda gani mpaka sasa hivi? Ina muda gani duka?
Nini? Duka langu imefungua siku tatu za mwisho wa mwezi wa Ramadhani, na kama mwezi mmoja labda na nusu hivi. Yeah, tangu ambapo nimefungua. So, kikubwa ni kwamba I have my own shop sasa hivi, Fetilicious Street Look ambayo iko Dar Free Market. Na hiyo ndo kazi ambayo nilikuwa naifanya for now. Na niko hapa hapa Dar es Salaam, sio kama maana comments ni nyingi, unaenda wapi, utakuwa unafanya nini? I'll be dealing with my own business. So business ya kwanza ambayo na deal nayo sasa hivi ni hii hapo, Fetilicious Street Look ambayo iko Dar Free Market. Ni jeans za ladies pamoja na men, tops pamoja na raba kali.
Hujatudanganya kitu.
Hapana, sijadanganya kitu.
Hamna kitu umebakiza kuhusu ndoa.
Hamna kitu nimebakiza. Ndoa? Sasa nani amefunga ndoa?
Shemeji kasema kwamba sitaki kazi zako za utangazaji, mimi nitakuwa nakulipa mishahara tu na duka hii hapa uuze hapa, nitakulipa mshahara.
Hiyo ni uongo na hiyo ni uongo. Sasa ndio kana mshahara wa nini?
Sio la kuchekacheka na kina Mchomvu pale, mimi not right, not right.
Mshahara ambao ndio wanapewa kwa mshahara wa kazi gani sasa?
Okay.
That's not true. Hiyo ni hizo tetesi ambazo ziko na watu wanazungumzia, lakini pia wengine wanasema oh, sijui mfukuzwa Clouds kwa sababu kila mtu ana sababu zake, kwa sababu sijasikika on air kwa muda mrefu.
Sasa hebu ngoja tu confess leo. Ile fighting unakumbuka ile tukate mwanga ile, unakumbukaje? Sasa hebu ambie watu what's that? Leo confess tu.
Ukiangalia kwenye YouTube, kwenye nini, sehemu zote kuna ile watu wameandika yani. Hi Molly, watu wameandika yani kwamba ile ugomvi wetu watu watatu, lakini point ambayo ilikuwepo hapo hakukuwa na ugomvi wowote. Zile zilikuwa ni effects, na nasema kabisa from my tulishindwa kusema ama tulishindwa kuzungumza kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho sisi tulikuwa tumekipanga. Kwa at the end of the day ukija kusema kwamba ikitokea watu wakachukulia tofauti, ukizungumza pale pale inaonekana kabisa mnajaribu kujitetea, mnajaribu kujitetea, lakini hajawahi kutokea wala sijawahi kugombana na wala sidhani kama inaweza kutokea kugombana on air.
Mmetengenezwa nyinyi.
Inawezekana ikatokea off air, lakini on air haiwezekani.
Lakini sio on air.
Ile ilikuwa tumetengeneza na ilikuwa ni kwa ajili ya
Fiesta album selling.
Tulikuwa tunataka kuuza album za wasanii. So kila mmoja alikuwa anatakiwa kama anagombana fulani hivi, kila mtu awe na upande wake, mwisho wa siku tuuze album za wasanii kwa sababu album tunajua kabisa haziuziki and all that. So hiyo ndio ilikuwa, ilisema ilienda vibaya, lakini hiyo ndio
Ikatu backfire.
Jinsi ambavyo watu walipokea ilikuwa ni tofauti.
ilikuwa point. Yeah, mapokezi yalikuwa tofauti.
Ila point ya msingi mchongo ni kwamba Fetty unaenda kufanya biashara zako.
Na biashara ikafa ya album.
We will support you.
Thank you so much.
Umekuwa ni na Double XL kwetu, umekuwa ni kama sisi ni familia kwa kifupi.
True.
So chochote kile ambacho utakuwa unahitaji kutoka kwetu Double XL, we got your back no matter what.
Thank you so much.
Umeona bana? And then ukijisikia kurudi kwenye Double XL, nafasi yako ipo. I'm the boss
Yeah.
Unasikia Adam?
naongea. Umeona bana?
Unasikia Adam?
So nafasi yako ipo, achana na mchongo.
Kiukweli.
So hata huyo akisema mimi nitakuwa nimemwambia hapana, nafasi ya Fetty ipo, umeona bana?
Kiukweli.
So
Kiukweli.
Okay.
utakapojisikia kurudi tunakupa hiyo nafasi.
Kumbuka kwenye kiukweli.
Lakini apart from that, tutakumiss kinoma, trust me man.
I'll miss you too.
Yani tutakumiss kinoma yani. Yani kuna saa ambapo naonaga kuna gap yako hapa ilibidi Fetty aongee kitu lakini geuka hivi, Fetty hayupo tena, yuko wapi huyu mwana mama, nini inakuaje?
I know. I know.
Sema tunashukuru kwa kuendelea kuwa na sisi. Hiyo ni moja. Mbili, najua kuna wengi ambao wanataka kukushukuru. Umefanya vitu vingi kwa ajili yao. Umeona bana, kuna Godzilla hapa, unafahamu kwamba wewe ndio ulimtoa. Kuna Ruby, wewe ndio ulikuja na idea ya Fiesta Super Nyota Divas. Umeona bana, Ruby leo ni moja kati ya wasanii ambao wanafahamika zaidi. Kuna washikaji ambao walifanya nao kazi kama Mulibi. Mulibi ni mtu wa kwanza kabisa ambaye ulikuwa naye close kuliko mtu yoyote.
Yeah.
Alafu twangala usikwepeshe bana. Mulibi alikuwa anaimbisha. Kaimbisha nyimbo zote. Kaimbisha kila aina ya nyimbo kafeli.
Mlipia hajawahi kuniimbisha.
Haiwezekani.
Kaja na flavor za mlogolo.
Mimi nakumbuka one of the best shows ambazo nilianza kuzifanya wakati naanza kazi ya utangazaji. Ilikuwa ni kipindi ambacho mimi nipo na Muribi na tulikuwa tuko juu kiukweli. Yani
Na tulikuwa tunatongozana kweli kweli.
Muribi sio kweli.
Endelea, endelea.
Basi nimeshakuelewa Adamu.
Nilikuwa nataka nimfurahishe Adamu, ake unajua mimi kwa mwanasayansi mmoja ananiambia ukiona mtu yote haja balance, ukiona mtu ana miguu mirefu kiwiliwili kidogo, mara nyingi anakuwa na matatizo.
Adamu ndio alichokuwa anataka kukisikia.
Mwangalie huyu, mwangalie Baba Levo, watu wale wale. So my dear friend, I'm not blaming you. Endelea Fetty. Hii decision sio yako.
So mimi Muli nitaendelea kumkumbuka siku zote na Muli pia nilikuwa na chemistry.
Komi mrefu miguu.
Muli pia nilikuwa na chemistry na yeye kubwa tu tena. Mwanzoni kabisa wakati mnaanza kazi ya utangazaji, wakati tunafanya kipindi cha Nyuki DJs kama nakumbuka, ilikuwa on Saturday. Mpaka tulienda kufanya tour, tulifanya tour ya Nyuki DJs, tulienda Tanga.
Yes. Tanga, yes.
Kuna mtu aliniambia hajawahi kujaza tena tangu kipindi kile ambapo sisi tulijaza kama Nyuki DJs.
Haijawahi kutokea.
Umeona?
Moja ya vitu ninavyokumbuka, tumemaliza show, tumerudi hotelini, tukawasha gari tukaondoka. Sasa wote tuna usingizi. Sasa alikuwa teacher alikuwa anaitwa mjomba. Kwa mjomba akisikilizia kicheki vimea. Wewe, meo. Nasikia ile nyumba ina upepo. Mkeni jamani, mkeni jamani. Mradi watia tu pressure. Watu wote muwe macho muweze kufika.
It's true.
So far was good. Unaambiwa hamna maisha kama hamna history.
Kweli,
Yeah.
Yeah.
kweli, kweli.
Au sio?
Yes.
Yeah.
Mulibi, una kipi cha kumwambia Fetty leo anatuaga rasmi?
Sipendi sana sipendagi neno kuaga. Lakini mimi kuaga naona kama mtu kafa vile.
Mimi nitoa machozi. I don't want to hear that.
Kwa herini, kwa herini, kwa herini.
Umeelewa? Umeelewa? Naliogopa sana hilo neno. Okay, Fetty amekuja leo. Kama alivyosema yeye mwanzo, tuna mipango. Sio, umeelewa? Mipango haiishii Clouds. Sio, umeelewa? Mipango inaendelea tu. Nimwambie tu kwenye hilo ambao ameamua, I know her. Ni mtu ambaye kabla hajaamua amefanya research yake ya kutosha na kugundua kwamba okay, katika hii decision ambayo nataka kwenda kuifanya hivi sasa, huku mbeleni itakuwa na profit kwenye maisha yangu. So mimi nimwambie tu kwamba namtakia kila la heri, si umeelewa? Tuko hapo, walianza wengi, si umeelewa? Lakini mwisho wa siku wametoka hapo wanafanya vitu vingine na wanaendelea na maisha yao, lakini bado ni wanafamilia hapa. Kama ambavyo wamesema Dozen before, hapa nyumbani watu tunaendelea kusupport, karibu, si umeelewa? Anytime.
Thank you.
Mi kiukweli kutoka moyoni, wewe na Dozen ni watu ambao nataka sana mumsaidie Adamu. Ukweli.
I say.
Sio, umeelewa? Adamu ni mtu ambaye amefungua biashara 9 zote zimefeli.
Nimesubiria sana. Da.
9. Kaanza Apple, kamaliza imekufa.
Haijafa.
Mango imekufa. Maana majina yake yote ni matunda matunda, tomato, sijui iko wapi, I don't know. Sijui umeelewa, lakini inabidi ucheze nao jamaa vizuri.
Na sababu billions za kujiamini man. You know what I'm saying?
Wewe unasahau billions za kufeli.
Za kujiamini. Yeah.
Na sababu mimi ni mtu kujiamini.
Umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo, mimi nikutakia kila la heri, si umeelewa?
Thank you, Muli.
Maisha yanaendelea. Si bado tuko hapa.
Thank you. Thank you so much.
Alright.
Asante Muli B for your time.
Asante sana Muli.
All right. Kidogo it's my time. You guys mmeongea sana.
Ah, sana.
Wakati unamsikia Muli Bling Bling, it's nikaende zamani kidogo. So wakati mimi na join team ya mjengoni hapa, nikajua nakutana na mchizi mmoja yani.
Hizo bling pepe.
Ya. Bonge moja la bitozi nini, bling za kutosha na nini. Kama ngoma fulani ya nature ile, kumbe hata kwenye mkono wa Jai ndo Muli B huyo hapa. Sema namkubali sababu ni mchizi ambaye ana focus, ana hustle kwa style zake, shout out kwake.
That's right.
Speaking of Kwefee, Fetty is kind of a strong woman. Fetty ni yule anaweza piga long trip kutoka Dar mpaka Arusha by herself kwenye ndinga, akapata pancha, akashuka, akafungua tairi, akafunga ingine na akaendelea na safari. Unajua kabisa ni mtu ambaye yuko strong kiasi gani. So shout out kwako Kwefee.
Thank you.
Whatever you go, usinionyeshe macho yako machozi ya lenga lenga hapa.
Ndio maana nimevaa miwani, sitaki hata kuona.
Stop being romantic to me. You know I'm rude.
I know you're rude.
I am.
Napenda vile uko rude.
So don't those eyes with the ma nini machozi ya lenga lenga, don't do that to me. Do kwa Twangala ama kwa The Remedy.
Ndio maana nimevaa miwani. Ndio maana nimevaa miwani.
Sema tunataka ku appreciate kwa jinsi moja au nyingine, changamoto zako zimejenga on other side, na uwepo wako pia umejenga vitu vingi. Imejenga Double XL, imemjenga Twangala, imenijenga hata mimi. When I say some, when you laugh, ina make sense kitaani kule, lakini you never know, maybe just because kicheko chako kina sound vizuri kwenye masikio ya watu ikaonekana, ah, yule Adamu yule, you know what I'm saying? So unaondoka, nitakuwa na homework nyingine. Sema mimi tupatupa ndo nitakuwa nacheza naye yani.
Ndio sehemu ambayo ya kumuonea, eh?
Natoa mfano wa kuku. Shinyanga kule, kwa sababu nilikuwa Shinyanga ambapo Fetty ametoka. Kasikia kuku wa kule jogoo anawika. Likokoliko. You know what I'm saying?
Yeah.
Dar es Salaam hapa Born to Shine opposite kwa kina Twangala kwa hapa. Sikia jogoo anawika kakariko. You know what I'm saying? Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba Kwefee from Shy Town to Dizim Mjengoni Clouds FM ametengeneza jina, ametengeneza title kubwa. Hiyo ni fursa, si ziko tatu.
Sawa yeah.
Kwanza unatafuta nafasi, pili unajenga jina, afu tatu unapiga mtonyo, au vipi bana? Kwa hiyo ashatengeneza jina, sasa ni time yake ya kupiga mtonyo kwenye eneo lake. Fetilicious, of course tutakusupport pale, lakini pia usikae mbali na hii familia.
Ah, siwezi kukaa mbali.
Vitu vingi vita happen hapa, alafu utawish kuwepo karibu.
Siwezi kukaa mbali na hii familia Adam.
Iwapo hata hujatuma meseji mbili kwa ndani ya wiki moja, tutasauliana.
Kwako au Adam, mimi na wewe hatuwezi kusahauliana. Never.
Wewe na Dazen na DJ Zero na whatever, Kennedy na chemistry.
Najua kabisa.
Me and you, we have biology.
Sasa wewe unakuwaje na biology?
I said so.
Kwa kama tuna biology nisipokutumia message wiki moja mbili tumesahauliana.
Hey, I take it personal. I take it personal.
Basi nitakuwa nakutumia every day.
Asikilize mcho.
Baba.
Reproduce.
Amezungumzia vitu vingi sana nani Mchomvu ya, lakini pia kuna vingine ambavyo umevifanya for the industry.
Yeah.
Clouds FM haitakusahau kwa idea yako ya Fiesta Super Nyota Diva ambayo leo tunajivunia kuwa na mtu kama Ruby.
Yeah.
Ruby leo tumemwalika kwenye Double XL, umeona bana eh? Ili aseme chochote kwako Fetty, yani kwa sababu tunaamini kwa namna moja ama nyingine umebadilisha maisha yake.
Okay.
Yeah.
Mambo
Poa.
Uanze kwa kuimba kidogo
shwari.
Ah.
nyimbo ya kuaga. I don't know what you say. Unaweza kuimba hata kwa heri ni kwa heri ni kwa heri ni.
And I'm stopping.
Hiyo sio.
No. Sio kwa hiyo nyimbo.
What? No, what?
Never mind, I'll find someone like you.
Aha. Baba. Hiyo.
I wish nothing but the best for you.
Naomba miwani ya Fetty Dozen, naiomba.
Don't forget me. Don't forget XXL.
I'm not
I will remember what you say.
Yeah!
Yeah, lakini Ruby, trust me, trust me.
Sometimes love is sometime.
You ingawa maneno mengine hayafai kuwepo. You're not gonna find someone like me, my friend.
No.
You're not gonna find someone like, lakini hizo message zingine zinaeleweka.
Unajua ni nyimbo. Yeah.
I'm not gonna forget you kwa sababu Ruby ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanajiamini tangia day one namuona. Umeelewa?
Wewe Fetty tunakuaga hapa. Ila umeleta mfumo jike.
Hata mfumo jike uko wapi?
Mfumo jike umemchukua Ruby. Watu kuna wanaume kibao wanaimba mtaani pia kule.
Ah, ile ilikuwa ni
Nakwambia usilete mambo yako kabisa.
kwa ajili ya kina dada.
Umetuletea mfumo jike, doesn't kusupport hapa.
Tulia basi.
Tulia basi.
Wewe si ungetafuta mfumo dume. Mfumo dume ungetafuta.
I'm about.
Ungetafuta na wewe mfumo. Kwa hiyo mfumo jike unaofanyika Ya Ruby na wengine wakali tu ambao walikuwa wako Dodoma, mwingine yule anaitwa nani, Alima and all that. Lakini point ya msingi ni kwamba tuliangalia upande mmoja, sio mimi tu, ni mimi pamoja na Clouds. Tuangalia upande mwingine kuangalia kwamba kuna wasanii wa kike ambao walikuwa wanahitajika, and I'm happy kwamba Ruby umetoka chini ya mikono yangu. You know.
Okay, Fetty, hiyo ni hatua kubwa sana kwa actually kwa mtangazaji, kwa mtu yoyote anayehusika na media kufanya vitu kama hivi. Umemleta Ruby, unajua Ruby, mimi mwenyewe kumsikia tu nilishtuka kwa sababu anaweza. Unajua kuna watu wanafanya fanya ila wafanyi fresh. Yeye anafanya vizuri zaidi, sio? Ni kitu gani pengine utakimisi sana kutokea kwenye XXL?
Ukiacha vitu vingine vyote.
Hiyo ni kama show, afu nitakuja kwa individual, yani kwa dozen, kwa
Okay. Ukiacha, okay, so ukiacha kina Daz and all that. Ngoja nikwambie, hamna kitu, hamna so if you say that then I'm gonna cry.
Please don't cry. Okay.
Hamna kitu kizuri kama ukiwa unatoka nyumbani unaenda ofisini and you're happy. I don't wanna cry. Seriously.
Tunaomba toilet paper za kufutia machozi.
Mimi kwenye Double XL ambacho nitakiongelea zaidi nitaongelea individual.
Yeah.
Maana nitaongelea Adam, nitaongelea Dozen.
Kweli.
That's it.
Oh, okay.
That's it. Kwa sababu that's what makes Double XL. Ukiongelea music, music is everywhere. Unaweza kusikiliza muziki nyumbani, unaweza kusikiliza muziki anywhere.
Twangala mtu mzima analia kigombana.
Lakini kwa Double XL is different. Nitaongelea each and everyone ambaye not only Dozen Adam. Not only Dozen Adam. Nitamwongelea Diendi ambaye hata kama Dozen hayupo mimi nitafanya kipindi na yeye. And we still have that chemistry.
Sure.
Umeelewa? Hata kama hatuhang pamoja nje ya ofisi, lakini mtu akitusikiliza tu anajua kama hawa watu wanaelewana na wanajua kile ambacho nakizungumza.
Okay.
Tamwongelea Zero pia. Tamwongelea Steve B. Umeelewa? Ambao siku zote yani ukija hamna kitu kizuri, narudi tena, hamna kitu kizuri kama unaenda ofisini and you're happy. Kwa sababu unaenda kukutana naye, uko happy na yeye, unachoenda kukifanya is what you enjoy. So nikiongelea Double XL siwezi kuongelea out of the individual ambao tuko nao siku zote kwenye Double XL.
Kitu gani ambacho ilifanya Adamu hutaweza kukisahau?
Adam, tena mimi naongelea kitega uchumi. Adam siku zote tumekuwa tuna challengeana sana and it's what people wanachokifurahia zaidi, na sio kama saa ingine labda mimi nakuwa labda sikasiriki, no, nakasirika, lakini at the end of the day tutacheka, kipindi kinaisha na we make people laugh, lakini most of the time tunataniana na inaishia hapa hapa.
Yeah.
Lakini kuna siku ambayo Adam tulikuwa kitega uchumi alikuwepo, alafu akaja kitu cha Yusufu in the studio.
Ah!
What?
No, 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 no.
Naomba ni clarify, Adam.
Betty, you trying to make it funny.
Naomba ni clarify. You made it funny.
Japokuwa sifa za viumbe hai ni kutoa taka mwili.
Sawa, subiri basi.
You know what I'm saying?
Ulitoa takamwili. Ngoja nimalizie, people know yourself.
Mimi kweli.
Adam akatoa takamwili. Sasa studio, umeona studio hatuna madirisha kusema ufungue upepo utaingia, no.
Nakumbuka. Twangala naye.
Yeah.
AC. Kwa hiyo ikawa wakati umetoa takamwili right on point ndio time ambayo tunawasha mic.
Mimi.
Sasa utaongeaje alafu takamwili ni taka kweli? Umeelewa? Kwa hiyo ikabidi
Are you for real, for real?
Jinako anaita kitu konki.
Umeelewa? So Adam baada hapo kusema akanisema mimi, yani akanigeuzia kibao yani.
Yeah.
Sasa umeelewa?
Hewani eh.
That's alikuwepo, that's understand.
Ilikuwepo.
Akasema, Fetty nini sasa kwa nini unafanya hivi? Yani akasema hewani kabisa, unataka mwili si nini? Umeelewa?
Umevunja upepo.
Nilimind lakini baadaye nilielewa, lakini tayari Adamu kashaongea, hata nikiclarify hakuna mtu ambaye atasema Fetty
Yeah. Yeah, hata kwa
Sasa mimi nikiclarify hapa sasa hii nani ataamini sio kweli ama ni kweli?
atasema ajitetea. Kwa sababu Dozen si anachosema.
Kwa sababu mimi nipo and nakumbuka ule ugomvi ulichukua muda mrefu kama 10 days.
Wewe ulikuwa nyuma yangu mimi, umesema mimi nimevunja ule upepo.
Yeah.
Ilikuwa ngoja.
Kama ni DJ, kama ni DJ.
Okay, sasa tuachane na hiyo.
Kwanza nani avunje upepo?
Tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo. Kila mtu anavunja upepo.
Nani avunje upepo?
Ila sikiliza.
Sasa hiyo mimi ndo nakumbuka.
President
Time, hizi ni siri za nje ya studio na ni kwamba ikafika time Adamu akiwa anaingia studio na Fetty hawapigi story, ila wote wananipigisha story mimi.
Okay.
Kwa hiyo Adamu kama anaongelea kitu kizuri hivi ananiangalia, hata kama kinachekesha vipi, Fetty anakaza.
kisa uvunjaji.
Point pia ni kwamba sifanyi kazi ya utangazaji, nafanya kazi zangu mwenyewe. Umeona eh? Nafanya kazi zangu mwenyewe, sifanyi kazi ya utangazaji. That is the point. Na sio kwamba naenda sijui radio gani and radio gani. No. This is a very sad moment for me. Trust me. It's a very sad moment for me. Nikiwaza, yani nikiendelea kukaa hapa studio, nikawaza kwamba I mean, like, how many things ambazo mimi nimevifanya nikiwa kazini, how many people ambao nimekutana nao, how many people ambao wanani appreciate katika kile ambacho ni mimi nimekifanya. Seriously, naweza nikalia hapa the whole day. And this is a very big surprise to me.
Basi usilie Fetty, usilie,
Okay. Bana,
Usilie, usilie Fetty, usilie
usilie.
kuna ya
Fetty. James tupa tupa.
Sio nje ya chaki, Kuhusiana na Fetty cha mwisho, yani unataka kumwambia nini?
Yes, yo.
Sio cha mwisho, of course tutakutana.
Okay, kwa muda mrefu sana nimekuwa na Fetty nikiwa kama timu ya Clouds au vipi bwana? Kuna vitu vingi sana Fetty amefanya.
By the way, hizi champagne huku studio ni non-alcoholic.
By the way.
Umeona bana eh?
Au vipi? Yes, yo, yeah.
Na kama nimewazumu hivi TCRA.
Na watu wengi sana watu wengi sana kama alivyosema Jinako,
Tuhakikishie kabisa.
Oh yes.
watu wengi sana wamekuwa wakimwangalia Fetty kama kioo, hasa masista, madada au vipi?
Yeah.
Na niwaambie kitu kimoja, mnapomtazama Fetty kuna vitu vingi amefanya, amepita njia nyingi, amepambana au vipi hadi amefikia alipofikia. Kwa hiyo na nyie kina dada tumieni kama changamoto, mzoom Fetty afu uone leo unatoboa vipi kwa upande wako wewe.
Perfect.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah, for sure.
Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo industry nzima umeenea, yani sio kwa kina Ben Pol, sio kwa kina Diamond, na hata kwa watu wanaofanya hip hop and stuff like that. Big up to yourself. Alafu pia kitu kingine sijai kusema hivi na pengine inawezekana watu walikuwa hawajui, lakini Fetty ana roho nzuri sana.
Thank you.
Trust me. Fetty ana roho nzuri sana.
Kwa nini?
Kipindi niko zangu huko nafanya mambo yangu michakalito ya pembeni, ni kuacha ile kibarua ambayo nilikuwa nayo. Kwenye blog yake ilikuwa ni DJ Fetty stuff nini, sio?
Na blogspot.com.
Yeah, sure. Nikakuta matinga yangu yamewekwa pale. Afu ilikuwa ni link, unajua tunafanya mishemishe na machizi nini mtaani, tunafanya zetu mashola. Ngoma ikawekwa pale. Alafu ameandika vizuri sana. Kuna wengine wanaandika mdau, lakini yeye kaiandikia vizuri kabisa wa sehemu A B C D, and I was like really? Yani huyu ana uwezo wa kufanya hivi, kwa sababu unajua wengine tumetokea kwenye sehemu ambazo ama kwenye familia ambazo kidogo ku appreciate mtu wa sehemu nyingine ni shughuli baba. Yaani ukizima mic hapa venye inakuwa ni kisangarani, unajua. Sema fresh, Fetty ana roho nzuri sana. So hii nafasi ambayo mimi nimepewa ni nafasi kubwa sana kwangu. Ukiangalia umri wangu pia ni mdogo sana. Plus nimeanza kukusikia before hata sijaanza kufanya mbishe sijui za kutaka kuingia kwenye radio and stuff. Afu leo unaondoka, nafasi ambayo nimeachiwa mimi kama ni kiti nakaa pembeni kabisa kwa sababu bado kuna gap kubwa sana, lakini kwa sababu GOD ndo alipendekeza pia na yenyewe mchongo wake kakaa hivi.
Utafanikiwa. You gonna make it.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah.
You gonna make it. Yani trust me, yani bora ujiamini hivyo ambapo unajiamini kwa sababu unaweza yani.
Yeah.
Unaweza. Trust me.
Sure. Mi nakumbuka moments nyingi sana ambazo stage za Fiesta mara nyingi tunapopanda pamoja kwenye stage zile, nakumbuka
Sure.
We gonna miss you, Fetty.
yani jinsi ambavyo vitu vinakuwa, unajua zile.
We gonna miss you, Fetty. We gonna miss you, Fetty.
Noma sana, noma sana, noma sana.
We gonna miss you, Fetty. We gonna miss you, Fetty.
Okay, kwa ambao wanasikiliza radio wanaona kwenye TV sawa, hapa kuna champagne ambazo zimekuja studio. Kuna keki imekuja studio. Unaweza kutusomea Fetty hiyo imeandikwaje?
It's a Black Forest cake, by the way. Black Forest cake. Forever we love you, Fetty. Hashtag Team XXL.
They love you.
Tunakuaga hiyo Fetty.
You understand?
Au vipi mwana?
Fetty, are you crying?
Don't cry.
Tisha tisha. Twende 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 baba, twende twende. Twende. Twende.
Wanapiga mabomu.
Umekataa?
Wanapiga mabomu jamani, mabomu yanapigwa jamani. Mabomu mizinga 21.
Umekataa hii.
Another bomb, another bomb, biggity boom.
Yeah.
Oh, my
Haiwezekani.
Pa!
Oh.
Whoa! Pa! Whoa!
Pa! Okay.
So
Tunaendelea kucelebrate eh. Lakini ngoja nikufahamishe kutoka Value Brand, umeona bana eh?
Yes, yo.
Au wewe fanya hii Kenny. Fanya hii Kenny hiyo ya kwanza kabisa, malizana nayo.
Mweusi.
Alafu mimi nimalizane na hii. Hii ni time ya James Turupa Turupa ambapo kuna Zanta, kuna Value Brand na pia kuna NMB Bank.
Yes, yo.
Fatma bint Hassan, mimi sina mengi sana kuongea. Nakumisi sana.
Kaiser Sosa.
Fatma bint Hassan. Na matukio mengi sana ya kukumbuka, lakini anyways kwa sababu upo karibu tu pale ofisini kwako, tutakuwa nakutembelea, tutakuwa tunakutana maeneo yetu ya Bata na vitu kama hivyo. So yeah, labda tu nikumbushie haraka haraka moja kati ya vitu ambavyo sitovisahau.
Sauti mbaya.
Nakumbuka kipindi hicho mimi hata sianza kazi Clouds na vitu kama hivyo.
Tulikuwa tuna tour moja tunaifanya, Mchomvu ulikuwepo, Dozen ulikuwepo, tulikuwa tulienda Mbeya ile. Kipindi hicho Shade kadogodogo hivi na marehemu Albert Ngwea naye alikuwa pale. Sasa mimi na Albert na Ngwea tuko karibu sana na Shade kwa sababu tulikuwa kumhoji yule bana, namna gani mtoto una issue gani pale Clouds na vitu kama hivi. Bana Fatma alipiga bonge moja la biti. We Shade wewe. Hao watu lokanoso watu wazuri hao watu wabaya.
One of the best moments.
So yeah, one of the best moments.
Sasa ngoja ngoja, before Soudy Brown hajasema kitu, hebu sikiliza hii. Sikiliza hii. Tutamiss vitu kama hivi yani.
Telling you this.
Here we go again.
Umeelewa? I'm telling you because you're saying this in front of me. This is a very nice song. Kama hujui fusion sasa hivi unapoenda. I'm telling you. Na, yes.
It sounds too old school.
This song is too old.
Old school. Old school. Old school joint.
Excuse me, Adam.
Yo, Mr. Lecturer, please.
2 years. Yeah, you're still demo, my friend.
Ah, you're still demo. You can hear ish.
I am so sorry. You're just a demo.
This is not Ben Pol that I know. You know what I'm saying?
You don't need to know him kila siku vile vile.
Yes, hatuwezi kufanya kitu kimoja kila siku.
You know?
Na pia hatuwezi kurudi nyuma baada ya kwenda mbele.
Mbona Diamond karudi nyuma? Ile ya sasa hivi ile.
Ah, karudi nyuma.
Eh, mbona karudi nyuma?
Ile ndio hatua nyingine ya mbele.
Ah, kwa hiyo hii ni ya nyuma.
Eh, hii ni old school.
Can you hear yourself what you're saying?
Hakuna cha zaidi.
Can you hear yourself what you're saying?
Like what?
Like what you're saying now.
Kwamba tunarudi nyuma tunaenda mbele.
Kwamba Diamond anaenda mbele. Ile ni ile ni pango umesikia?
Diamond anaenda mbele.
Ile ni mdundiko sio ni kitu gani? Ya sasa hivi ile.
Ehe. Mahali mziki huko sasa hivi.
Sasa
Ile ni sasa hivi mahali mziki huko.
excuse me, Adam.
Ben Pol umefanya ngoma kali.
Vanessa ana ile joint.
Excuse me, Adam.
Diamond ana ile ngoma.
Oi, muda utoshi kuongea na Alikiba ujue humo.
Utasikia sio mambo ya Alikiba.
Sawa, tunasikiliza.
It's very clear, man. No, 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 no.
Ben Pol ngoma yako ni kali kwa sababu kama unamfuatilia Ben Paul utakuwa unakumbuka pia design ya muziki kama Samoira ambayo alifanya kwenye albamu yake.
Mr. Lecturer, Mr. Lecturer, samahani. Haijawa kali mpaka kesho. You can't compare words of wisdom.
Yeah. Why do you have to compare, Adam?
I love it.
You need different thing.
Utakiwa kucompare.
Hutaki bora msanii akija na ngoma vile vile kila siku utasema.
Huyu ni new Ben Paul.
What I'm
Yeah, man.
Sisi inabidi ufanye mechi na Vodacom.
saying is, the Ben Pol that I know is not the Ben Pol from Lecturer.
Of course, you're right.
You know what I'm saying?
You're right.
Not because that dude is lecturer, you think atakuandika ngoma kali.
Wimbo gani huo?
The Ben Pol, the one ambao unamsikiliza sasa hivi, yes.
Bana, hii ngoma imemzidi umri Ben Paul. Sema sawa. Tunaelekea kwenye uchaguzi sasa hivi. Viongozi utapata michongo ya kufurahisha wazee kule fasi kwa. Somi.
Anasomeka.
Hatumsomi PS9.
Anasomeka Adam.
Hey, it is a nice song. Manwater umefanya naye kazi kwa mara nyingine tena.
Yeah.
Manwater ni mmoja kati ya hii ni interview ambayo siku Ben Pol alikuja kutambulisha ngoma yake ya Upendo, ile haikufanya vizuri though. Umeona bana?
Yeah.
So sikiliza kwanza, leo hatuzungumzii words of wisdom hapa.
Umesikia the words of wisdom. Ndio hiyo kitu mlikuwa mnabishania
Adamu.
Tunazungumzia kwamba
hapo. Ili make sense.
Wacha tumbishanie tena kwa mara nyingine tena.
unaona sasa
Tuendelee babwe.
Hatari kwani? Wacha tubishanie.
Hiyo ni old school. Hiyo ni old school.
tutakuwa tuna time ya kumsikiliza Soudy Brown. Acheni hizo mambo bana. Umeona bana? Kwenye Fiesta vitu kama hizi Fetty. Da, afu Zero bana. Tukiwa kwenye Fiesta Zero waga nashikaga mic sometimes.
Sasa mnajua nini? Hii ndio timu ya XXL, au vipi? Mimi nataka hapa patimke vumbi. Unajua vumbi eh? Tutimue vumbi au vipi? Sawa.
Eh bana, hebu piga shangwe nyingine kwa washikaji wa Bukoba. Hiyo ilikuwa Fiesta Bukoba mwaka jana, yani shangwe la hatari, shangwe la hatari, shangwe la hatari sana. Na speaking of Fiesta, huwezi kuacha kumtaja Nixon, ni ndio yule chawa wetu tunamtangulizaga.
Asante.
Fiesta nini? Na siku zote tunakuaga pamoja kwenye tour, nafikiri ukaribu wako na Fetty pia umejengeka kule.
Asante.
Una kipi cha kumwambia?
Kwanza yaani uli ni surprise kinoma noma.
Hajazoea hizo. Toboa!
Nitoboe.
Toboa!
Mtonyo wa kwanza siku hiyo kutoka kwa Dajudi ulipigwa.
Mtonyo wa production.
Uliyeyuka, zilikuwa jiwe kadhaa hivi kibunda kwenye kibahasha.
Ah, zilipotea.
Studio Brown, Studio Brown, yeah. Nakumbuka.
Nikapanic, lakini panic zangu waga zinaga mapovu. Kila mtu lakini wewe umepoteza. Wengine wamecheka nini, yani ndo nazidi kuumia kwa sababu unaona da bwana nazidi kuonekana fast. Lakini DJ Fetty akaona akasema haiwezekani.
Ikabidi aanze kupitisha kibakuli fulani hivi. Jamani, Sudi kapotea hela yake, lazima apate hii hela.
Mchango fulani.
Basi watu wakachanga wakachanga wakachanga, wakapatikana mtonyo zaidi ya nusu ile. Na time hiyo hapo mimi nilikuwa nishaona da basi tena. Feti akaniletea mtonyo akaniambia, Sudi huu hapa. Alinishangaza sana.
Una chochote cha kumwambia?
I love her.
Of course, ule mtonyo nilipiga mimi. Sawa. Ule mtonyo nilipiga mimi na mwache kukaa kizembe.
DJ Fetty nampenda kutoka moyoni.
Aya.
Thank you so much, Sudi.
Aya.
Yeah.
Aya, noma sana, noma sana.
Sema shemeji asimai, shemeji asimai.
It's very true.
Hatutaifelisha.
It's very true. Mimi naomba niongee machache tu Dozen. Kwanza naomba nishukuru uongozi mzima wa Clouds. Umeelewa? Clouds FM, Clouds Entertainment kwa ujumla. Na shukrani zangu za kwanza kabisa ziende kwa Joe. Unajua Joe mimi ndo mtu wa kwanza ambaye yani cousin yangu alimcheki kwa sababu mimi nilikuwa simjui.
Ah, mwamba.
Umeelewa? Joe kuambiwa kwamba kuna ndugu yangu amemaliza shule anapenda kutangaza na nini na nini. Alikubaliana na lile ombi ingawa mimi hajawahi kuniona. Nilipoenda kumuona, mimi nikajua kwamba ndoto zangu tayari kama vile fresh, yani mimi mbona kama kesho kesho kutwa tu nitaanza kutangaza, lakini haikuwa vile.
Zimekamilika.
Yeye akani transfer kwa DJ Nelly. Umeelewa? Kwa ndio nikaanza zile hustle za mule ndani sasa.
Kidole mama, kidole. Ehe.
Sorry. Ndio nikaanza zile hustle za mule ndani sasa, umeelewa kwamba unakaa kama intern, unajifundisha na niko hiyo pale ni jitihada zako. Nikawa nimeshamalizana na Joe, lakini Joe ile pale ndo hatua ya kwanza, platform ya kwanza mimi kuingia Clouds, umeelewa? Na mtu mwingine ambaye naomba nimshukuru ni DJ Nelly, kwa sababu Nelly alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana ambaye upo ndani huna kitu cha kufanya, unasubiri labda uambiwe fanya hiki fanya hiki. Mimi ndo nilimfuata mtu wa kwanza nikamwambia, ingawa nasubiri kazi ya utangazaji ambayo naona sio sasa hivi nitaweza kuwa mtangazaji, bora nijifundishe vingine ambavyo vilivyokuwepo hapa. Kwa hiyo Nelly ndo alikuwa ni mwalimu wangu ambaye alinifundisha UDJ, na mara ya kwanza kutoka nakumbuka ilikuwa nikupitia kwenye Dr. Beat ambayo ilikuwa inaongozwa na B12 mwenyewe. Nilimwambia naomba nipige na nikapiga. ML Chris nakumbuka akaingia akasema ni wewe ndo unapiga. Yeye ndo akatoa ile jina la DJ Fetty, na kuanzia kipindi hiko mpaka sasa hivi ni jingo ambayo ilikuwa inatumika mpaka leo, na ndio jingo ambayo watu wengi walikuwa wamekubali. Mtu ambaye naweza nikampa shout out za kutosha sana sana, ambaye amenifanya mimi niwe Fetty na mimi niwepo hapa siku ya leo, ambaye mtu ambaye nilikuwa namwangalia ni Barbara Hassan. Yaani nasema wazi kama nilishawahi kusema, nilisema na nitaendelea kusema. Barbara ni mtu ambaye alikuwa yuko studio akaniambia mimi ni kama intern, akaniita studio nikaenda, akaniambia mwambie marehemu Odhiambo alikuwa general manager, mwambie akuruhusu uingie studio, mimi nitakuwa nakufundisha na kuonesha hii fedha ni ya nini na hii fedha ni ya nini, wapi pa kuwasha mic na nini. Mimi nikaenda kumuomba, akaniambia mwambie Barbara amesema amekubali. Kwa hiyo mimi nikaenda nikamuomba, akanikubalia, nikaja, nikawa nikifika ofisini naenda studio pale ambapo Barbara alikuwa anafanya hangout saa 6 mpaka saa 8. Na ndio mtu ambaye nilikuwa namsikiliza na ndio yale alinifanya mimi niweze kusema napenda kazi ya utangazaji, umeona? So nikaenda akanifundisha na nikaelewa mic fedha ni nini na nini kabla ya kwenda kusomea chuo. So Barbara pia ni mtu ambaye ameniinspire sana na kuweza kujiona kama mimi ninaweza nikafanya, umeona? So that's all I can say. Shukran sana kwa uongozi mzima, wafanyakazi wote ambao mimi nimefanya nao kazi kwa njia moja ama nyingine, either kama ni watangazaji, either kina Hamisa, umeelewa, kina Shayo, kila mmoja ambaye nilikuwa nakutana naye ofisini, kwa sababu kila mtu nakutana naye ofisini, umeelewa, na watu tulikuwa tunakaa sawa, I mean, tunaenda sawa katika maisha.
Vipi dada Judy kukulipia school fees? Dada Judy kukulipia
Dajudi juzi tu kwanza mimi nimeibuka tu hapa kanipa incentive yangu. Umeona? So shout out sana kwa Dajudi. Ruge ni mtu ambaye ni mtu mgumu sana kukubali kumwambia mtu ama kumpa mtu sifa yake, lakini pale ambapo anakupa sifa yako unajua kabisa amekuheshimu na amekuona kile ambacho unakifanya. Inawezekana asikwambie wewe akamwambia mtu mwingine akaja akakwambia, lakini Ruge ni mmoja kati ya watu ambao mpaka leo mpaka kesho wanaendelea kuniaminia na kuona kile ambacho nilikuwa nakifanya ni kikubwa zaidi ya kile ambacho nakifanya, umeelewa? Na ni mtu ambaye wa kwanza alikuja akanifuata akaniambia, Fetty, kwa nini usifanye kipindi cha TV? Umeelewa? Wewe una very good questioning, una uwezo wa juu sana, unaweza kukaa chini ukakaa ukafanya interview na mtu. Kwa nini usifanye interview? I mean kipindi cha kwenye TV na ukafanya interviews and all that. Nikamwambia taangalia, lakini sasa unajua mambo yakishaingiliana huwezi kufanya mbili. Bora usimdisappoint mtu ukafanya mambo yako kwanza. Umeona? So decision yangu mimi nimekaa nimeifikiria, nimeona is better, lakini I love Clouds. Ningependa kuwepo sehemu zote mbili, lakini ni sawa sana useme uwepo Dar es Salaam na uwepo Mwanza at the same time haiwezekani. So better tu uchague moja. Lakini all in all, thank you so much. Mimi anytime I feel like I wanna come back, nitakuja, najua nitapokelewa.
Sisiti juu ya hilo. Najua kabisa nitapokelewa. I will miss you Dozen, I will miss you Adam. I will miss you very much Adam sana sana. Na mimi nitakachokuwa nakifanya pale ambapo nitakumiss. By the way, sio kukumiss. Nitakuwa nakuangalia kwenye YouTube na video ambazo tulikuwa tunafanya and the best moments ambazo tumepitia pamoja. So I love you, Adam.
Ah, noma sana, noma sana. So before DJ Zero on behalf of my DJ wote wa XXL kwa Fetty.
Fetty, kwanza mimi nakumbuka wakati naingia Clouds hapo.
Usikiki baba.
Hey, hey, what?
Hey.
Okay, mimi nakumbuka wakati naingia Clouds hapa, siku za kwanza zile. Unajua XXL ni show moja kubwa sana. Tangu natoka mtaani, natoka kwenye kazi yangu ya kwanza. Okay, tufupishe kidogo, wakati ndo siku ya kwanza nakamata mashine hapa, au vipi? Hivi vidole vilikuwa vina shake hivi. Serious, yani vilikuwa vina shake. Alafu
UDJ mpaka utangazaji. Asanteni sana na wakubali sana na wapenda. Alafu nimeshajua walai. Alafu sio kama unanitania hapa kumbe hazipo.
Babu wa kitaa tena yuko baramu.
Mashuka vipi?
Hata naona amechukua tena nani yangu hapa eh.
Na msifanye hivyo please.
The game started.
Adamu wallahi
The game started. The game started.
wallahi wewe.
The game started.
Adamu wallahi.
The game.
Wallahi na wewe. Adam, please nakuomba.
Time.
Adam, nakuomba wallahi.
Open your mouth.
Nakumind wallahi.
Haya, fungua mdomo haya.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Adam, sio birthday.
Fungua mdomo. Ni aina.
Sio birthday.
Kula.
Subiri, sitaki hiyo nyeupe. Hapo sikiza, subiri kwanza.
Mali.
Sitaki hiyo nyeupe.
Haya.
Wallahi ukinipakalia tu nakupakalia hiyo.
Haya chini. Haya chini bwana. Mimi ndo nakuuliza walai.
Na chini nini? Subiri, wallahi ngoja kwanza.
Mali. Mali.
Kula ya chini basi.
Yule mwangu alikuwa anaitwa nani?
Haya, haya. Adam, sema wallahi.
Kweli walai vile pete yani. Walai jamani.
Usimnanilie, ni siku yake jamani. Adamu.
Haki ya Mungu basi bwana.
Mbona naangalia usoni?
Shika.
Mimi naika na tishu hapa hapa.
Feti.
Yaani ikinuka
Bwana atanipaka.
Yule kwangu tolu yule.
bwana usimpake, ni
Ondoke.
No, Adamu simpake.
siku yake.
Akupake bana.
Basi poa. Sasa wewe
Kang'ang'arisha kaka utaweza.
Ondoke zetu, ushamaliza.